Kwa majina naitwa Bernard Mwakembe, ni mkurugenzi wa BAM Solution Tanzania, lakini mkurugenzi wa Bezu Company Limited. Kilichotuleta leo ni jambo moja tu. Nafikiri kila mmoja anajua sasa hivi tuko kipindi cha mwezi Ramadhani ambapo ndugu zetu Waislamu na Wakristo wote kwa pamoja wako kwenye mfungo kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha mfungo. Watu wengi wamekuwa na desturi ya kuita watu kufanya kufutulisha, kuandaa futari, lakini sisi kama kampuni mwaka jana tulikuja tukaona watoto, lakini tuliandaa futari, lakini sasa hivi tukasema hapana, kile ambacho tulichonacho kuna watu wana uhitaji maalum, kuna watoto kama hawa wanatamani nao wapate kitu kizuri. Tukasema basi ni vyema kama kampuni kile kidogo tulichonacho tuje tuonane na familia hii ya Upendo Orphan Center. Ni kituo cha watoto yatima ambacho kuna watoto zaidi ya 40 hapa. Hao watu wana uhitaji maalum. Tukasema hapana, badala kushirikiana na watu wa kawaida, basi tuwaletee watoto hao angalau nao wajisikie kama ni sehemu ya jamii. Kwa ndugu zangu, tumekuja hapa, tumeleta mchele, tumeleta sukari, tumeleta juice, tumewaletea kuku, tumewaletea unga kwa ajili ya kuandaa mandazi na nini, angalau nao wajisikie. Kwa hiyo tumefarijika sana. Tuliwakuta mwaka jana na tumewakuta sasa hivi wakiwa na sura nzuri, wanapendeza. Lakini kipekee nimpongeze mama mlezi pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuwalea watoto hawa waliopo kwenye mazingira magumu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na ninajua wana changamoto. Ndugu zangu wa Tanzania, nafikiri mnaona mazingira yaliyopo. Hawa watoto wanakaa hapa, lakini mazingira bado wana uhitaji mkubwa wa kupata eneo kubwa kwa ajili ya wakae sehemu salama. Kwa hiyo mimi niseme tu bado tutaendelea kumuomba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuangalia kituo hiki cha Upendo Orphan Center kilichopo Buguruni, lakini pia kwa kupitia watendaji kazi wake DC, mkuu wa mkoa, basi waone jinsi ya kuweza kukisaidia kituo. Na sisi kama wafanyabiashara tutahamasisha wafanyabiashara wenzetu tuweze kusaidia kituo hiki. Tunajua vituo viko vingi, lakini moja ya vituo vina uhitaji ni pamoja na hiki kina uhitaji. Kwa niaba ya kampuni ninawashukuru viongozi wenzangu, management nzima ya BAM iko hapa na Bezu Company, tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na jamii yetu. Asante.
Kwa majina naitwa Johari Adamu Yusufu. Mimi ni mama mlezi wa kituo cha kulea watoto yatima kiitwacho Upendo Orphanage Center. Kituo hiki kipo Buguruni, Ghana. Binafsi tunashukuru sana kwa ujio huu. Mmefika katika kituo chetu na kuweza kutuletea mahitaji mbalimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri, kwani ni wachache wenye kuguswa kama hivi, lakini nyinyi mmeguswa na kuweza kufika kuja kuwasaidia watoto hawa. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini siishie hapo, pia ningependa kuwaomba ndugu zetu wa Tanzania, watazamaji mnaotusikiliza, kituo chetu hiki bado kina uhitaji mkubwa sana. Mazingira tunayokaa sio rafiki. Tuna jumla ya watoto zaidi ya 40, lakini mazingira yetu bado sio rafiki. Tulikuwa tunawaomba kama kwa yoyote atakayeguswa kwa namna moja au nyingine aweze kutusaidia. Watoto hawa maeneo yao wanaishi nyumba ni ndogo kulingana na idadi yao ya watoto. Lakini kama mkitujalia, kuna nyumba tuliipata maeneo ya jirani na shule wanakosoma, kama mtajaliwa kutusaidia waweze kuwanunulia nyumba, tumepata nyumba ipo tayari na ni kiasi cha kulipia ili watoto waweze kuhamia pale, waweze kupata makazi yao ya kudumu. Haya makazi ni tunapanga, tumepanga ni nyumba ya kupanga, lakini wakipata makazi yao ya kudumu itakuwa ni vizuri zaidi. Tunafanya hivi, tunajitoa kwa ajili ya kuwalea watoto ili kesho waweze kufikia ndoto zao, na wao wana ndoto, wanatamani kufikia malengo yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo tukijumuika kwa pamoja, tukajitolea kwa hali na mali kuwasaidia watoto hawa, nao pia wanaweza kuja kusaidia jamii ya baadaye. Changamoto nyingine ni upande wa maradhi, yani magonjwa. Watoto wakiumwa pia hapa inakuwa ni changamoto. Wakiumwa watoto zaidi ya watatu, wanne, watano, gharama za kusaidia kuwapeleka hospitali kidogo inakuwa ni mtihani. Wito wangu kwa Watanzania na serikali kwa ujumla, tunaomba muweze kutufikia na kuja kuwasaidia watoto hawa waweze kupata mahitaji yao mbalimbali. Tunawaomba wote, mtu binafsi, shirika, mataasisi mbalimbali, wote wanaoiona tangazo hili basi mjitokeze Kuja kuwasaidia hawa watoto hao wenye uhitaji.
Wape kila la heri, watoe kila la shari, wape maisha mazuri, waongoze katika njia sahihi. Ya Rabbi, takuomba kila aliyotia nia zake, ya Rabbi, ongezea haja zake, kila mwenye maradhi, ya Rabbi, waponye, ya Rabbi, takuomba walinde.